Ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia. Dhambi yako unayoifanya leo ndio itakaoficha uso wa Mungu usikutazame. Maovu uko unayofanya leo yatauficha uso wa Mungu usikutazame. Na ni hatari sana kama uso wa Mungu hautokutazama. Ni hatari sana kama Mungu atakutenga mbali na upendo wake. Ni hatari sana kama Mungu atageuza mgongo wake na kusema sitokutazama. Ni hatari sana. Ni hatari sana. Kiwango cha Sodoma na Gomora ni Mungu aliutenga mji ule na uso wake. Mungu aliugeuzia mji ule mgongo, akauteketeza kwa moto. Rafiki, nataka nikwambie kitu kimoja. Tamani Mungu asikutenge mbali na uso wake. Daudi anatambua kwamba amefarakana na Mungu, akamwambia Mungu, nirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu, maana mimi nimetambua makosa yangu na dhambi yangu mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nimepungukiwa na utukufu wako. Alafu anasema usinitenge mbali na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Roho Mtakatifu hakai mahali pachafu. Baraka za Mungu haziji mahali ambapo hapaeleweki. Herimakasika ya manda. Huenda wewe ni lango la hiyo familia, lakini kwa nini matatizo yanakuja kwenye familia? Kwa sababu umeamua kuwa vuguvugu. Ni kwa sababu umeamua kuwa baridi, haujaamua kuwa moto.